Wameitaka tume ya IEBC kufanya hamasa ya umuhimu wa kujisajili kwa wapiga kura kwa wakazi wa kaunti ya Kisii. Hata hivyo, wanasiasa hao wamewarai wakazi wa Kisii kujitokeza kwa wingi kujisajili katika shughuli ya usajili. Lameck Aungo na mengi zaidi na taarifa hiyo.
Rachel Otundo ambaye ni mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Kisii ameikosoa tume ya IEBC kwa kutotoa hamasa zaidi kwa wananchi, huku akisema kwamba kuna wengi wangejisajili ikiwa tume hiyo ingetoa hamasa ya kutosha.
Mambo ya IEBC kwa registration of voters, na nataka niseme wakati wana register voters wanataka pia kupea voters civic education, kwa sababu hawa voters wenye wanaingia are going to affect wale leaders ambao tutachagua, na kama wataenda ku affect hawa, ni lazima waelewe wanaenda ku vote, what they are going to do, waelewe vile wanaenda ku vote. In other words, to improve hiyo quality ya voter mwenye anaenda kuvote akielewa anataka nini. Otherwise wakiingizwa hivyo without civic education, wataenda tu wa mark tu, at the end of the day wanaharibu.
Charles Onyancha ambaye ni mgombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Bonchari amewarai viongozi wa kaunti hiyo kuhamasisha wananchi kujisajili kuwa wapiga kura, kwani serikali imeahidi kutoa vitambulisho baada ya siku 7 mara tu baada ya kujiandikisha.
The young generation who are now leaving school and who have left school and they don't have IDs. We have engaged various stakeholders to ensure that they reach them and ask them to go for Kenyan IDs, which will enable them to register as voters. There is also a government program to hasten that process of ID registration that will only take 7 days from the date of request to the date you receive the ID.
Lameck Aungo, LookUPTV, Nairobi.
Naam, katika kuzaliwa mwanamke katika baadhi ya